Padre Charles Nyamiti tumemfahamu hasa tulipokwenda masomo ya teolojia kule Kipalapala mwaka 1980, na baada ya hapo sasa tukakutana naye darasani na katika maisha ya kawaida. Lakini ukiniuliza nimemfahamuje au naweza nikamsemaje, kwanza ni mtu aliyekuwa mwenye imani kubwa sana, imani katika Mungu, na aliyekuwa mwaminifu sana kwa mafundisho ya kanisa Katoliki, mafundisho ya imani, na ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuyafafanua, kuyafundisha kwa wengine, hasa kwa wanafunzi wa upadre. Alikuwa mahiri kabisa. Lakini ni mtu aliyekuwa na utii wa hali ya juu sana. Yeye alikuwa na watii viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, askofu wake wa jimbo na viongozi wote wa kanisa. Kwa kweli alikuwa ni mtu mwenye utii mkubwa kabisa, licha ya kuwa na akili nyingi sana, uwezo mkubwa sana wa kufikiri, lakini mtii wa hali ya juu kabisa, yani hakumdharau mtu yeyote. Huyo ndiye Padre Charles Nyamiti ambaye ameondoka. Katika kufanya kazi kwake hakuna aliyekuwa na mashaka naye kwamba akiwa na wajibu wa kuifanya, kwa kweli alikuwa anaufanya kwa nguvu zake zote, akili zake zote, na kwa mapendo makubwa kabisa kwa kanisa. Ndio maana unaweza ukaona amekaa muda mrefu kabisa katika taasisi za malezi na katika chuo kikuu kule Nairobi, chuo kikuu cha kanisa Katoliki ya Afrika Mashariki, na hata baada ya kuwa amestaafu pale chuo kikuu cha Kikatoliki Nairobi pale, aliombwa bado kubaki pale katika mazingira yale kusaidia kwa kazi mbalimbali hasa za utafiti na kuchapisha machapisho mbalimbali yanayohusiana na mafundisho ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo huyo ndiye Profesa Charles Nyamiti ambaye basi kanisa litamkumbuka na ameacha historia kubwa nafikiri katika kanisa la Tanzania na katika jimbo lake la Tabora. Nafikiri ni watu wengi sana ambao yani orodha inaweza kuwa ndefu, nikianza na wale ambao nilikuwa nao mimi mwenyewe kama mwanafunzi wake, wale mapadre wote tuliopadilishwa mwaka 84, iko orodha ndefu sana. Ninamkumbuka kwa namna pekee hapo karibu na wewe sasa yuko Kahama, Monsignor Pius Rutechura. Wenzangu sasa niliokuwa nao madarasani, Askofu Michael Msonganzira wa Musoma, paroko wa Biharamulo Padre John Bosco Ndakimubuza. Sasa orodha inaweza ikawa ndefu, na maana yake hapo nimesema tu wachache ambao nilikuwa nao darasani, lakini wanafunzi wake tuseme wanaanza miaka ya nyuma kidogo kabla sasa tujafika pale, lakini naamini ungeitisha watu wajitambulishe labda kwenye redio, basi hapo ungesikia orodha ilivyo ndefu. Mtu mwaminifu kwa imani Katoliki na mtu mchapakazi kabisa, mwenye bidii, asiye na kipimo, na kwa kweli alipenda kazi aliyokuwa amepewa ya kulea, ya kufundisha. Kwa hiyo hilo ndilo tunaweza kusema wale tuliopita kwenye mikono yake tutalikumbuka na kulienzi daima.
Mi, mi, re, mi, fa, fa, mi, la, so, fa, mi, si, do, re, mi, mi, re, do, fa, fa, re, mi, fa, so, mi, fa, la, re, re, fi, re, re, cha, di, la, la, so, mi, si, do, re, mi, mi, re, mi, fa, fa, mi, la, so, fa, mi, si, do, re, mi, mi, re, do. Sikiliza sasa. So, la, la, so, fa, so, mi, fa, si, do, do, si, la, si, so, la, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi. Mama yangu.
Si, do, si, la, mi, sol, la, so, fa, do, mi.
Very beautiful. Hiyo
Watoto waliupenda sana. Mi, mi, re, mi, fa, fa, mi, la, so, fa, mi, si, do, re, mi, mi, re, do, fa, fa, re, mi, fa, so, mi, fa, la, re, re, fi, re, re, cha, di, la, la, so, mi, si, do, re, mi, mi, re, mi, fa, fa, mi, la, so, fa, mi, si, do, re, mi, mi, re, do. Sikiliza sasa. So, la, la, so, fa, so, mi, fa, si, do, do, si, la, si, so, la, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi. Mama ya. Re, do, la, si, do, si, la, mi, so, la, so, fa, do, mi.
very beautiful. Hiyo.